Muungano wa TANU na ASP ni muungano wa vyama vikubwa viwili vyenye uwezo na mafanikio. Kila kimoja kilikuwa chama chenye mamlaka ya mwisho katika eneo lake. Kila kimoja kilikuwa kinatambua kazi yake iliyobaki. Kila kimoja kilipendwa na kuaminiwa na maelfu ya wanachama wake baada ya kukitumikia kwa muda wote huo wa miaka 20 au hata zaidi. Vyama vyote viwili, TANU na ASP, vilikuwa ni vyama vyenye uhai na vyama vyenye uwezo. Maelfu ya wanachama walijitolea kuvitumikia maisha yao yote, na wengine walikuwa wakivifanyia kazi ama za kuchaguliwa au za kuteuliwa, na sasa hawana hakika kama wataendelea na kazi hizo baada ya kuunganisha vyama vyetu. Kwa hiyo kujitolea kwa hiari kwa vyama vya TANU na ASP kukipisha chama kipya ni ushindi wa msimamo wa kimapinduzi katika mapambano yake na msimamo wa ubinafsi na upinga mapinduzi. Ni ushahidi wa vitendo vya watu wanaoshikilia msingi wa huduma. Haitoshi kusema daima, lakini kwa maneno matupu, kwamba umoja ni nguvu. Lazima tuthibitishe kwa vitendo vyetu kwamba tunaamini kweli kuwa umoja ni nguvu. Kinapotendwa kitendo cha kimapinduzi kama hicho, wanaokitenda wana haki ya kukitangaza na wana haki ya kukisherehekea. Kuanzishwa Chama cha Mapinduzi ni dalili ya dhahiri inayoonyesha kuwa watu wa Tanzania wamekusudia kwa dhati kutimiza shabaha yao ya kujenga nguvu za kijamaa.